Sema nawaza maiti yangu.
Maana yangu kubwa ni wewe kurudi mjini, kwa sababu wewe hauwezi kuona mbaramwezi, na umebakisha nusu siku tu, kwa maana ya masaa 6, na yakipita haya masaa 6 bila kuondoka, basi jua halichwi bila ya tukio.
Hapa kumawai ya kazi mjini. Sawa?
Sawa, kazi gani hiyo kaka?
Ehe. Hiyo kazi yenyewe sikoti kama ikataya, sultani kama ikataya, lakini dada kama pata nafasi hiyo kwa rafiki na kama kuteuawe hiyo kauze duka langu mjini.
Kwa sasa kaka, siwezi kuondoka kijijini nilipopazoea na kwenda kuishi mjini.
Echo.
Karibu mdogo wangu.
Asante sana. Nimeitikia wito.
Mayonge mdogo wangu. Nyanya ashakuwa mtu mzima. Anahitaji kuwa na familia kwa sasa.
Ndiyo. Lakini hatujapokea posa kutoka katika familia yoyote hapa kijijini.
Hilo ondoa shaka mdogo wangu. Jana nimepokea barua kutoka kijiji cha jirani. Familia ya Mzee Gamba.
We. Unajua dada, nikwambie kitu kimoja. Siku zote nikija kwako safari nzito sana. Leo naona nimekuja chap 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 chap, kumbe kuna jambo zuri kama hili. Hakika ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Hapa kijijini kwetu kuna mabinti wengi sana hawajaolewa. Wanazalishwa tu wako majumbani kwao. Hii ni bahati. Tumshukuru sana Mungu dada. Umejipangaje?
Ka! We kuna nini we? Au kunataka uzurure hapa mitaani ambapo kuna iba wanawake huku?
Hapana. Kuna mipango yangu tu bado haijakaa sawa.
Nakwambia jambo moja we. Kwanza sie wanaume tuna kiatu kizito sana. Lazima ukaze na usonge mbele. Ukae ukajifikiria kichwani, akili kichwani mwako. Kesho asubuhi mjini.
Mimi nipo tayari. Mipango yote itakuja baada ya wao kujua wamejipanga vipi.
Nikwambie kitu. Wewe ondoa shaka. Kama tulivyoshirikishana leo hii kuitana, basi naomba tushirikishane kwa kila hatua inayofuata.
Sawa mdogo wangu, sijali.
Sio unasema sawa, sijapokea pesa mie. Sasa mimi nimeipokea hiyo habari, nashukuru sana. Sina muda wa kukaa. Pilika nyingi sana. Mimi sikuagi.
Haya, karibu tena mdogo wangu.
Siku hiyo uwanja utakuwa mdogo huu.
Haya.
Sio jamaa Mayonge mambo yangu. Anakwenda mimi.
Ah, Mayonge wewe.
Maiti sema. Aiyesema. Maiti sema. Oh, wololo. Maiti sema. Aiyesema. Maiti sema.
Shika hapa itakusaidia.
Mengi. Asante sana mdogo wangu. Yaani umenisaidia. Nashindwa hata kuamini. Kuna mtu ananikera vibaya. Lakini kwa hapa nakushukuru kweli kweli. Alafu baba alikuulizia unajua.
Tena ulimwambiaje?
Ah, mimi nilimwambia tu kama ulivyoniambia. Umeenda kwa shoga yako.
Ndio nilienda. Nimechelewa kwa sababu nilikuwa namsubiri. Alikuwa hayupo.
Sawa. Vipi? Wapi naweza kupata huduma kutuma pesa?
Huduma kuna pesa.
Umpe ainjike. Kisha Anywe vikombe hivi
Tatu.
3. Baada ya masaa 3 atatokwa na damu katika sehemu yake ya siri. Vipi? Unaogopa? Baada ya hapo atakuwa sawa kabisa na mimba imeshatoka.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo hii item hivyo hivyo ilivyo.
Hivyo hivyo ilivyo, asijeiosha. Na alafu uwe makini sana.
Sawa, nimekuelewa.
Kivipi?
Yaani kufanya miamala, kumtumia mtu pesa kwa njia ya simu.
Hayo mambo huko hayapo. Hayo ipo kimjini mjini, huku hamna.
Mengi. Kesho na mpango kurudi mjini kwa sababu kuna vitu havijakaa sawa, na kwa vile nimeshindwa kutuma pesa, basi nahisi ningekwenda tu mjini.
Oh. Unarudi mjini kwa sababu ya baba ama unarudi mjini kwa sababu umeshindwa kutuma pesa?
Mengi, mimi nakwenda, lakini nitarudi.
Safari njema.
Maiti yangu ni hai bado kuzikwa, kilio ndo toba yangu na bado yananifika, nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, kilio ndo toba yangu na bado yananifika.
Unazidi kunifurahisha Funguo, ila unatarajia kumleta nani?
Nilijua tu. Kwa nini ukaniuliza hivyo?
Hamna, au sipasi kujua.
Sawa. Unajua Mengi ndio mwanamke pekee ninayempenda kwa dhati katika kijiji hichi, na Mengi ndio natarajia kumleta.
Mengi,
Ndio.
hichi kitu kwangu mimi hakipo sawa. Nabadilisha mpangilio wako.
Shika. Nani? Naomba chukua hii.
Masumbuko, mimi kwa sasa sina mpangilio mwingine zaidi ya huo, kwa sababu siku nyingi sijagonga.
Sawa, ila mimi sipendi kurejea kitu ambacho nilizungumza. Kuwa makini na Mengi, na usitumie shabaha yako kwa mng'ao wa dhahabu, utakuumiza macho. Ukiweka tamaa mbele, basi nyuma yako kuna kifo. Na ukitoa Mengi hapa kijijini, mlete mwanamke yote kwenye banda langu, fanya unavyotaka, ila siyo Mengi.
Masumbuko, mwanamume mzima unaogopa matatizo? Nahodha hodari haogopi mawimbi.
Yangu ni hayo.
Tambua ni mwanamke mrembo sana, na vile vile una moyo wa ujasiri sana, na ndio maana nafanya haya ili kukuondoshea laana katika hichi kijiji. Naomba chukua.
Neno. Chukua. Chukua basi. Chukua. Chukua. Sasa nisikilize. Hiyo utaichemsha hivyo hivyo ilivyo. Halafu utakunywa vikombe hivi vitatu. Utaanza kutoka damu katika uke wako.
Maiti sema, aiyesema, maiti sema, oh, wololo, maiti sema, aiyesema, maiti sema, wololo, wololo. Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, kilio ndo toba yangu na bado yananifika. Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, kilio ndo toba yangu na bado yananifika.